Sisi kama Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwanza tuseme tumesikitishwa sana na kitendo hiko cha kiharamia ambacho kimefanywa na baadhi ya watu wasioitakia mema nchi yetu. Tufahamu kwamba kutengeneza bidhaa yoyote bandia, yani counterfeit, kwanza unaathiri uchumi wa nchi, pili unakiuka sheria za ushindani, tatu unakiuka sheria za haki miliki, nne unakiuka sheria za trademark. Lakini mbaya zaidi unakwenda kuathiri uchumi wa nchi, uchumi wa vilabu na sekta ya michezo kwa ujumla. Inasemekana jezi zile zina thamani kubwa sana. Tunafahamu kwamba vilabu vyetu Simba na Yanga, Singida Big Stars na Azam na Namungo ambazo vina jezi rasmi kabisa, lakini hata timu yetu ya taifa inategemea jezi zile ziweze kutupatia mapato na kuendesha michezo nchini kwetu. Sote tunafahamu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amejipambanua kuendeleza na kuinua michezo hapa nchini kwetu. Kitendo hicho kilichofanywa kinarudisha nyuma juhudi za Mheshimiwa Rais ili kuendeleza michezo, kwa sababu vilabu vinavyokuwa na fedha na mapato mazuri ndivyo vinavyoweza kuendeleza michezo kwa manufaa ya uchumi wa nchi yetu. Tunawakumbusha Watanzania, kwetu sisi pamoja na faida nyingine zote, lakini muhimu zaidi, michezo ni ajira, michezo ni biashara, michezo ni uchumi. Sasa huyu anayechezea hivi vitatu, sisi hatutakuwa na msalia mtume wao. Tumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara Daktari Kijaji, tayari kwa sababu masuala ya ushindani wa haki yako chini ya dhamana yake, ameshachukua hatua, anaendelea na hatua za mwisho ili haki iweze kutendeka. Lakini sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, tunavyomuunga mkono Mheshimiwa Kijaji, tunamwahidi kwamba tutakwenda kushirikiana naye kupigania haki na maslahi ya vilabu vya Tanzania, kupigania haki na maslahi ya timu ya taifa na kuhakikisha kwamba yoyote anayefanya vitendo vya uharamia katika jezi, nembo na vifaa vingine vya vilabu atachukuliwa hatua stahiki. Kwenye hili hatuna mchezo na mtu, haki itatendeka ili wajue kwamba mali za vilabu, mali za mpira na masuala mengine sio ya mchezo mchezo.